Waislamu wilayani Ilemela wamehudhuria dua maalumu ya kuliombea taifa amani, utulivu na mshikamano.
أسفل سافلين. سبحان كل ظالم يا ربي أسفل سافلين. سبحان كل حاسد يا ربي أسفل سافلين.
Mwakilishi wa Shekhe wa mkoa wa Mwanza Fadhili Ndumilwe ametoa rai hiyo jijini Mwanza wakati wa dua maalumu.
Kila mmoja wetu akitoka katika kikao hiki ambacho tunakimaliza sasa cha kukumbushana uzalendo wa nchi yetu, kila mmoja wetu akitoka hapa awe balozi wa mwenzie, awe mchunga. Ukamchunge mwenzio asifanye uharibifu katika nchi yako, katika mji wako, katika nyumba yako, katika familia yako, asipatikane mtu wa kufanya uharibifu.
Hapa kadhi wa wilaya hiyo Sheikh Hassan Mchondo na mwenyekiti wa baraza la mashehe Sheikh Mohamed Uledi wanasisitiza Watanzania kuwa na hofu ya Mungu.
Watu wengi walikuwa wanadhani haki ndio msingi bila amani, lakini kuna maeneo tumeona watu wamepata haki kwa kukosa amani, leo wanakimbia katika nchi zao na hawataraji kurudi katika nchi zao. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuendelea kuonyesha uzalendo wetu sisi viongozi wa dini.
Malengo makubwa na makusudio ni kuhakikisha tunakuwa katika amani na kumwomba Mwenyezi Mungu alete nusura na awape subira, hekima na busara wale wote wanaomba nafasi za uongozi. Watakao kuwa kura hazikutosha basi wawe na subira, lakini wale ambao wanaomba nafasi katika kipindi chote cha kampeni kitakapoanza, wanapoomba nafasi hizi basi wawe na kauli za kiungwana na kampeni zipite kwa salama na amani, zisiwe zenye vurugu.
Malezi bora yakahimizwa kwa jamii na mwenyekiti msaidizi wa JUAKITA wilaya ya Ilemela Pili Maganga.
Amani kwa nchi yetu inatusaidia hasa sisi kina mama kwa ajili ya malezi ya watoto wetu, lakini pia kwa ajili sisi akina mama kutupa nafasi nzuri ya kuweza kutafuta. Mimi kama mama ninapokuwa na vijana nazidi kuwaombea na mimi amani, kwa sababu watakapoharibikiwa wale watoto, hata mimi mwisho wangu hautakuwa mzuri.
Baadhi ya waumini wameiomba jamii kuimarisha amani na matendo mema.
Kulinda amani sio ombi, hauombi, bali unatakiwa kulinda amani bila kupata msukumo kutoka nje, bila kupata msukumo kutoka kwa mtu mwingine, bali msukumo huo utoke ndani yako mwenyewe.
Muumini wa kweli ni yule tu ambaye anailinda nchi yake kwa tuhuma mbaya na dhana mbaya na anahifadhi amani ya nchi yake.
100 viongozi wa dini wanasababisha nchi kuwa na usalama mkubwa sana kupitia mahubiri, lakini kupitia dua mbalimbali ambazo zinafanywa katika maeneo tofauti tofauti. Hususan dua kama hii inaleta watu kuwa na fikira moja, mawazo ya pamoja, tunazungumza lugha moja, lakini kumuomba Mwenyezi Mungu wetu nchi yetu iwe salama tunapoelekea uchaguzi mkuu.